Ibada ni nini maana yake? Ni kila jambo ambalo iwe ni kauli au tendo, liwe la dhahiri au tendo hilo la siri, haya yote uyafanye hali ya kuwa Allah amependa jambo hilo, kwa maana ameliamrisha na ameliridhia. Hiyo ni ibada. Ikiwa ni maneno au ni matendo ya dhahiri au ya siri, basi hiyo ni ibada. Kwa maana hiyo, unachokifanya mwanadamu katika ardhi hii chochote kile, basi ujue kwamba unaingia katika ibada, ima itakuwa ni halali au itakuwa ni haramu, ima upate thawabu au upate dhambi. Usichukue ibada kwa maana ya sala tano peke yake, au ukaenda kufanya ibada tukufu ya hija au ukafunga Ramadhani kwamba ushamaliza ibada. La, al-ibada ismu jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal a'mal dhahiratan wa batina. Kila jambo, tendo, kauli ya dhahiri ya siri ambayo Allah anairidhia na akaipenda, hiyo ndio ibada. Kinyume chake manake utakuwa unafanya kufuru na shirki, utaingia katika ihlaki.